Majonzi na machozi kwa familia ya marehemu Eunice Wanjiku. Gari lililokuwa limebeba mwili wake lilipoingia nyumbani kwao, wakazi wa Wangige, kaunti ya Kiambu, wakiungana na familia yake kuulaki mwili wa marehemu aliyeondoka miaka 2 iliyopita akielekea kutafuta riziki nchini Saudi Arabia. Sasa amerejea akiwa mfu.
Alienda 2012. 2012 tukakaa tukingoja yeye, tungojee simu yake, sisi hapa napata simu yake. Tukakaa tukakaa miaka 2 kaisha, ngambia sita yake apige simu, kupiga simu hapatikani. Wakati huu huyo tukakaa tukakaa tukakaa, wakati 2014 ndipo tulisikia watu wa Volunteer wakitupigia simu wakituambia mtoto wetu alikufa.
Kutoka 212, kutoka hiyo nini 214 ndio malileta report. Makaenda makaenda, haukupata mwili, makaambiwa hiyo mtu alitoroka. Akitoroka ndio manasema malipata yeye hiyo Muislamu, makaweka sijui kwa jela, manasema yeye iko kwa jela.
Siku za kwanza kwanza Eunice alipowasili Saudi Arabia, wazazi wake wanasema alianza kuwalalamikia namna alivyokuwa akitaabika na alitamani kurejea nyumbani.
Kwa najua iko haya sababu hakuna simu inapotea. Hata 2014 tulikuwa najua iko haya, sababu hakuna kitu tulipotea, hakuna kitu tulikuwa napata, hata simu yake hata nini. Tulikuwa mtoto wetu atakuja wakati huo wowote.
Cha kusikitisha ni namna wamesubiri mwili wake kusafirishwa nyumbani.
Hata makipata yeye hakuleta ripoti, manasema mwili itakuja, mwili iko kwa ndege ya mzigo. Tukakaa tukakaa miezi 3 hakuna kitu.
Hadi mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kiambu Annah Nyokabi alipoingilia kati.
Ambavyo ningetaka kuhimiza hiyo Ministry ya Foreign Affairs ni wawe na register ya wale ambao wanaenda kufanya kazi huko, kwa sababu hawa watoto ambao wanaenda huko wanaenda kutafuta kazi, wanaenda kutafuta maisha bora ambayo inaweza kuja iwasaidie na isaidie wazazi wao.
Eunice atazikwa siku ya Jumatano wiki ijayo. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.